Hiyo mtazamaji na msikilizaji, kumbuka tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka huu na kunazo habari nyingi kuhusiana na mambo hayo, ambapo tunaambiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kujipanga vilivyo katika maandalizi ya uchaguzi ya chaguzi zijazo, pia kuondoa hofu kuhusu kushinda katika chaguzi hizo na badala yake watembee kifua mbele wakijua wana kila sababu ya kupata ushindi mnono kwa kuwa chama hicho kina wagombea mahiri na wenye sifa. Tadei Masawe anayo taarifa kamili.
Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Zanzibar Bi Najma Giga amesema hayo mkoani Kilimanjaro alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Moshi, ambapo amesema CCM bado ni imara na hata matokeo ya uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni dalili tosha kuwa CCM bado inawamudu wapinzani wake.
Tukakubaliana kwamba mgombea atayesimamishwa na Chama cha Mapinduzi tunakwenda naye sote, kufa kupona, tunashinda. Ushindi uko kabisa njiani, tunakwenda kuchukua tu, hakuna njia nyingine tutaisema. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya mkato ya kukipeleka kwenye ushindi Chama cha Mapinduzi bila kupata matatizo yoyote. Wanaelewa vizuri wapinzani kwamba hawana ubavu wala hawana wingi wa kuweza kuishinda CCM Tanzania.
Awali akifungua mkutano huo, katibu wa siasa na uenezi toka makao makuu Daniel Mgaya amewasa vijana kuepuka siasa za kufuata mkumbo, ambapo vijana wengi wamekuwa wakigeuzwa kuwa mitaji ya baadhi ya wanasiasa kwa kupewa pombe hususan ya viroba ili kufanya maandamano na kuchochea vurugu.
Naomba niwashawishi vijana wangu hawa waliopo kwamba hii nchi sasa tunayokwenda kuitengeneza ni nchi yenu, ni taifa lenu, lakini tutatengenezea mazingira nyie ambayo baadaye yatakuja wasaidie katika maisha yenu ya baadaye. Acheni kudanganywa, acheni kufuata siasa za mkumbo, acheni kupewa viroba mnatukana. Fateni maadili ya Tanzania, waheshimuni wazazi wenu, fanyeni kitu ambacho una hakika nacho.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.